Sasa hapo maana yake inaonekana tupo karibu na kulipata hilo gari, si ndio?
Bila shaka.
Huyu mgonjwa mwenyewe asumbui, yani kimkamata huyu kazi anayo.
Hapo ujue ndo nilipoipaki gari yangu.
Na alikuwa wapi?
Hata kumbukumbu zangu kabisa zinanipa ni hapa. Yaani hapa ndo mahala husika kabisa.
Wewe mimi nilishikujua, we gari una. We mjanja wa mjini umekula suti, we tapeli wewe. Kama unataka kunitapeli nikwambie kabisa mimi hela sina. Tumetoka kule umeniambia umpaki gari hapa, gari hapa chukue nani? Watu wa kijiji hichi kuendesha gari tu kwenye hawezi. Achukue nani hapo? Nileta mauza uza. We gari una, mwalimu anasa toka lini akanunua gari bana wewe? Sasa sikia. Smart boy. Mtu mkula suti na nini? Wewe ulisubiri hapa gari litakuwa limetoka tu mara moja limeenda kuchimba dawa. Magari yenu ya mjini si yanatembea hapana. Subiri hapa hapa sawa? Shenzi wewe. Mtu una gari.
Sijaelewa.
Nilisoma naye.
Sasa wewe ni nani mpaka unamkumbatia mke wangu?
Mimi ni rafiki yake wa karibu sana. Tulikuwa tunaishi vizuri. Anacho ananipa, ninacho nampa. Kwa hiyo nastaajabu kuona leo hii anapotea mbele ya mboni ya macho yangu. Kwa hiyo kawaida, usijali.
Sawa, kama ni hivyo haina shida. Don't worry. Welcome home anytime, friend of my wife.
Nitakuja, usiwe na wasiwasi. Relax.
Nadhani hapa hamna jambo baya shehe. Tumchukue mwali wetu turudi shughulini.
Mke wangu, tuondoke.
Natamani kusema moyo basi, lakini hautaki, japo kwa macho nayaona mabaya nayaona, au ndo tuseme sina bahati, ama siendi na wakati, maana simuoni wa kuniponya maumivu nikapona. Ah, yule ndege niliyempenda tayari kashaota mbawa, mwili vipande vipande, bila huruma amevigawa. Au kisa hali yangu duni, mi masikini haiko sawa.
Yao yao. Kwa kama ugali wa kwenye kampuni hivi. Unapika jasho, unafanya hivyo, unatia umo umo. Unajua mimi hapa Nyau sijakuelewa. Yaani ninaona kama daladala za Kariakoo hivi zinatoka zinaondoka. Wewe umekuja hapa, mimi umenipita hapa vyupu. Unarudi hapa uzungumuzi chochote kile. Chipi kilicho kakusibu? Nieleze.
Yaani kabla sijazungumza kilichonikuta huku, Naomba uniambie tulielewana nini mimi na wewe ratiba hapa nyumbani?
Mimi ninacho nikakumbuka kwenye kumbukumbu zangu mimi tulicho nikakizungumza kuhusu kuleta wasichana ndani. Tulisema kwamba swala la kuleta wasichana liwe na siku. Tulipanga kwamba siku ya Ijumaa, sawa, Alhamisi na Jumanne.
Leo juma ngapi?
Leo si nani Sunday, si Jumatatu, afuta day.
Hichi kisunguro kundani kimefuata nini?
Kuhusu huyo semeni, mimi kilicho nikawepo kwamba aliniomba msaada, nimsaidie nimpe hifadhi. Kwa hiyo ndio nikaruhusu humo ndani.
Wewe toka lini umekuwa shirika la wasaada? Wewe UN? Unasema wewe uko shirika la wasaada, wewe kituo cha watoto yatima?
FBI nimesaidia.
Mimi najua lengo lako. Mimi nilitoka tu hapo kwenda kutafuta gari na yule mwalimu wa nasari. Ukaona kwamba nitachelewa kurudi huku. Uje ukiingiza hichi kisungura. Upicha chap chap najua. Sasa hii imkula kwako hii. Yaani umefeli. Nimerudi mwenzako nimpata matatizo. Wala usina tabu, mweza kumuona humu ndani usina tabu. Nimechukia tu kwamba umebadilisha ratiba. Zile juma ngapi zile umezibadilisha. Mimi nasemaje? We muache. Wewe kama unaendelea kushughulika naye shughulika naye, mimi niko nje hapa. Muache ratiba yetu iendelee.
Wewe ndo akina Zeponda kaponda tope pote tope sitapondwaje. Semeni.
Shabash my long Africa. Limeshindwa. Mwenzako nikikuona kulaza nje hapo kila siku. Unaumwa na mimi mchezo. Anaijua ratiba yangu. Asubuhi ile alfajiri naleta wanafunzi. Mida saa 5 5, saa 6 6 wake za watu. Ikifika mishahara jioni jioni ile ndio nawaleta mimi mami sugar mami. Lakini usiku makahaba angishindwa mwenzako. Mwanamke mzuri namna hii. Nyuma tik tik na kuambia mkiu na nemlile hivi. Unakwenda kumbariki huyu mtu mweusi kama pua ya mbwa. Wanawake wana huruma jamani.
So wewe mbona kulopoka lopoka sana? Kwa mimi sistahili kunipenda demu ule, asistahili kunipenda mimi au kunielewa. Wewe una mawazo ya kihindi sana wewe. Ah, yaani mimi siku yake wewe hapo mpaka ndani humo nikubambie ndo tukieleweke.
We mbaba, nimekuona muda mrefu umeingia huko chooni. Cha kushangaza sasa, takriban nusu saa nzima bado uko chooni utoki. Mimi nikajua mwenzangu umebanwa. Mimi sinaongea na wewe. Wewe ni nani? Jamani mwizi!
Aya. Mwana kulifaidi mwana kuligeti yake ya Mungu. Dokta leo limekwisha kwisha habari yake.
Sasa mdogo wangu kama mvunda, mimi napenda kukuita mdogo wangu kama mkulumo. Kachukua gari ndani, nile nianze kukusimulia kilichonikuta huko. Fanya haraka.
Sijaelewa. Kwanza umenihitaji hapo.
Mdogo wangu nikuite vipi?
Yaani watu wa Ifakara, yaani wanajiona simba kumbe swala. Ndio wewe hapo.
Wewe mimi nikilewa nitasema ukweli wewe. Nakuambia.
Tuachane na maswala hayo. Unajua mimi hapa ninachokaa nilikuwa ninasubiri ulopoke uzungumuze kilicho nkatokea huko. Kwa sababu hapa mlitoka kwa shangwe kabisa, tunakwenda kufata gari, tunakwenda kufata mutuka. Umerudi hapa unaanza kusupalia mambo ya semeni baada ya mimi kunijulisha kilicho nkajiri huko bwana mwanangu, gari lile limekuwa hivi na hivi. Kwa hiyo mmeenda huko hapo mmeuza gari hilo, mmekatakata vipande, mmepelekea watu wakachochea kuni wakaangia korosho gari la watu, mmeuza petroli, mmegawana pesa, unakuja hapa hata kusema mwanangu nimepata pesa, unipe na mimi hapa nikanywa ulashi umekausha.
Yaani umeyatimba umeyakanyaga mjomba. Unakuja kumwibia kimbaumbau. Mimi mwenyewe ni chafuzi hapa kijijini. Wanaelewa mwili mdogo saundi ya bufa ni nani?
Yaani kitu ambacho ukielewi kaka, mimi sio mwizi. Mimi hapa na swali. Mimi na swali msikiti wa Ahmadiyya. Sawa eh? Vijana tuita suni lakini sio suni, sisi tunafanya ibada.
Wewe suni mbona una sigda? Mbona una sigda?
Sigida nasema sigida hiyo imegoma kuja kwangu tu babangu, lakini muda mwingine inakujaga na muda mwingine inaondoka.
Suni gani wewe?
Naomba tuzungumzie kitu cha maana kaka.
Sawa, mimi sio mwizi, mimi naitwa Dr. Sindano. Na nimekuja hapa nina matatizo ndugu zangu. Matatizo hayo yalinipelekea mimi mpaka kuingia huku chooni kwenu. Kama mimi mwizi muda wote niko humu ndani, kwa nini nisingeiba? Haya, kwa akili zako timamu baba, nikimbilie chooni naenda kuiba nini? Naenda kuiba nini? Chela au? Mimi nina matatizo na mke wangu. Tumetoka Dar es Salaam huko na shemeji zangu. Mke wangu alikuwa akiumwa. Lakini tumefika katikati ya njiani, tumeomba kwenda kujisaidia. Tunarudi kwenye gari, mtu kawa zombi kama vampire, akiona kufanya
Yaani nalopoka tu si tukijua yaani kama vile kibogoyo. Ungekiona nilichokikuta kule. Huu mwendo niliotoka nao hapa nilipunguza tu speed, nipunguzie pale 180. Nilitoka na 100 na ngapi? 90 kwenye huko. Hapa nifikia 180. Baba, yule bwana amiliki cha gari wala amiliki cha basketi, nakuambia zaidi ya mbio. Yule bwana anakimbia. Yule bwana anakimbia bara, yani ilikuwa nafikiri. Tulifu kwenda pale.
Mwenyezi Mungu kweli ni mkubwa. Hatimaye kweli nimefika tena hapa. Sikujua kama naweza kuipata njia tena ya kurudi hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu anikutanisha nanyi tena.
Wewe hapo ukai, nyanyuka.
Mwache kwanza tumsikilize.
Hivi unanielewa kweli kamvunda? Nyanyuka usikae hapo.
Nyau, kwa staarabu basi. Mwache kwa tumsikilize naye anazungumza nini? Mbona unakuwa hivyo wewe unapoka lopoka?
Usichikielewa kamevunda. Huyu bwana na dada yake, nakuambia minywele timtim. Anatembea na gongo muda wote. Ndio alifanya tukimbie kule. Mimi nikuje huku bwana.
Watu wanakimbizana. Nimekimbia mimi sehemu ya kwanza kuona nitapata faida ya kutulia ni huko chooni, japokuwa kuna harufu lakini nikaona kama kuna baga huko. Kwa Mungu nakwambieni.
Huyo mke wako amevaje vaje?
Ah, kavaa nguo fulani hivi blue bali, yani shati kama hivi, sio koti, shati, alafu na suruali yake na hivyo hivyo zinafanana rangi zake.
MC, huyu kaka anachozungumza hicho ni kweli.
Ukweli gani huo?
Wakati nachukua kuni kule bondeni, kanivamia huyu dada kanikaba nusu kidogo aniue.
Mke wangu kabakaba.
Oa mjomba, unasema wewe ni daktari.
Ndio, tena sio daktari tu mdogo. Mimi ni daktari bingwa, daktari wa mifupa, meno. Ukiwa jicho lako chongo, mimi natoa nasafisha jicho na kwa jeusi. Yaani mimi ndo kazi yangu kule Temeke.
Sawa, kama ni daktari ni kwa nini umeshindwa kumtibia mke wako na unamleta kwa mganga wa kienyeji kijijini?
Umenielewa nichokizungumza kakangu? Sio kama nimemshindwa. Ila shemeji zangu mimi wanapenda ushirikina. Mimi nimwambia jamani kuna dawa hapa niko nayo, nitamtibu hii itasimama atakaa vizuri. Lakini mwisho wa siku akang'ang'ania, oh, twende huku huku kwa mganga sio na nini. Mimi nimetoka huko na kuja huku kwa kinyongo. Na ndo haya yametokea mabaya. Sio kama nashindwa kumtibu mke wangu mimi. Mimi ni dokta mkubwa tu, kasoro kwenda India.
Sawa. Una uhakika ni daktari, si ndio?
Nina uhakika babangu.
Nisikizeni nyinyi. Niachieni una mazungumzo naye. Nafikiri mmenielewa.
MC, mimi nilijua ni mwizi, ndio maana nikaja na finalism hapa ili nimmalize.
Ndo mrefu kama mkojo, toka hapa.
Haina maana hiyo.
Vipi mbona mnakonyezana?
Dada vipi ana wivu nini? Haya na wewe nikonyeze. Hataji kukonyeza. Hajui.
Ala haula, ndio kilicho nkawewe.
Sikiliza nikawe bwana, ondoka bwana.
Hivi huyu anacho nkakizungumza ni kikosa hii ticha?
Ni kweli, ila kwa umbali tuliomwacha sidhani kama anaweza kufika hapa.
Sio uzani. Yaani mimi nikueleze tu katika watu wasio nkapenda matatizo mimi hapa. Na ndio maana jeshini nilifukuzwa. Yaani katika watu wasio nkataka shari mimi hapa. Kaka ondoka. Yaani kama mjamwacha sijui mitambali mmemwacha mbali anaweza akafika hapa. Siku kologanya kologanya mambo sisi hatutaki.
Usiwe na roho kama ya huyu. Nategemea msaada wako. Naomba unisaidie.
Kwa juu kwamba huyu bwana ana roho nzuri. Babu mkulu kwako. Mimi na wewe kama babu mmoja mama mmoja, usione marafiki wanaofanana ndio uruku pamoja wale mandege wale. Nafukwambia mimi na utabia hii moja, ondoka.
Kwanza mueleze sisi haula. Huyu mbona anapenda kuzimia zimia au ana ubongo?
Amini binadamu hawana jema. Leo naonekana mbaya kisa wangu wema. Anajua penzi kitovu cha uzembe, ukipenda uoni, kumbe naingizwa mkenge. Aha, mimi mjinga sawa, ndio maana unaninyanyasa sana, unanitesa wivu mana kumbe sijapendwa naye. Mie nina ghadhabu na sijui niwaeleze vipi. Kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki. Wakati wa kucheka nilicheka naye, wakati wa kulia nalia mwenyewe, na wakati ninazo mimi nilikula naye. Sasa nimeishiwa,